Ili tunataka tupate faida ya jalsa kama hii kwa wakati kama huu. Tutaraji Mwenyezi Mungu atuteremshie baraka insha Allahu taala, na bila shaka baraka iko wakati kama huu. Baada ya Jumaa tumekaa tumemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesahau chakula cha kiwiliwili kwa ajili tumepata chakula cha roho. Binadamu ana vyakula viwili wala kuna chakula cha kiwiliwili ni kile ukila kisha kuletea matatizo, kisha kuna chakula cha roho. Chakula cha roho ukishakula chakula kama kile huwa si matatizo, bali huwa ni faida tu. Na chakula cha roho ndio muhimu. Waweza mtu kamuona amesahau chakula cha kiwiliwili kwa ajili amepata chakula cha roho. Warqa ila alami al-arwah fa innahu al-aslu wal-maqsud wala tuawil ala al-jithman fa innama huwa liturbi, kama alivyosema al-Imam al-Qutbi al-Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad, ish birraja wal-amal ya sah wa hassin adh-dhanna bil-ma'bud wa zajji waqtaka bil afrah wala ta'assaf ala mafqud warqa ila alami al-arwah. Siogope mambo yanayopita dunia, ishi birraja wal amal ya sah. Kila wakati ukiishi, ishi kwa ajili ya matarajio na tamaa nzuri. Wahasini dhanna bil ma'bud, dhanna yako iwe nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazaji waktaka bil afrah, kila wakati kuwa na furaha, hata ukipatikana na matatizo wewe furahi. Wajua saa nyingine kwenye matatizo ndo kwenye raha. Hakuna raha bila kuwa na matatizo, na leo kama haitangulii matatizo hatungalikuwa na raha. Kwa nini tuone raha? Kwa ajili tulikuwa na matatizo. Lakini ule mwenye raha moja kwa moja haionei tamu ile raha yake. Sasa wazaki waktaka bil afrah wala taasaf ala mafqud, usijute kwa kitu ambacho kwamba kimekosekana. Ulikuwa na haja mambo fulani hukuyapata, usiwe na taasuf. Warqa ila alami arwah, panda uende katika alamul arwah. Alamul arwah ni alamu nyingine hii, si hii alamu yetu ambayo kwamba twaizoea hapa, ni alamu nyingine. Fa innahu al-aslu wal maqsud, asli na makusudio ni alamul arwah. Asli na makusudio si alamul ashbah. Alamul ashbahi imewekwa ili kutumikia alamul arwah. Wakati wewe alamu yako ya ashbahi umeweza kuitumikia alamul arwahi, huwa makusudio yako umeyapata. Wala tuawil ala aljithman, usitegemee kiwiliwili hiki. Leo umevaa vizuri, leo umekula kizuri, leo umeshiba, leo umefanya ujambazi, uwizi kwa ajili ya kiwiliwili chako, wakitengezea kitu ambacho kwamba fa innama huwa liturbi. Hiki kiwiliwili chako kesho taingia mchangani tu, ni cha mchanga, ni mali ya mchanga. Kila ukishiba zaidi, wale wadudu wapa chakula kizuri zaidi. Ora, leo nimepatiliza kweli leo. Hukupatiliza wewe, umewekea akiba wale walioko kaburini. Lakini ishibishe roho yako, kesho ndo utakuja kufaidika nayo. Mwenyezi Mungu azishibishe roho zetu. Mwenyezi Mungu atupe itminani katika roho zetu na katika nafsi zetu inshallah taala. Kwa ajili hizi roho zikitoka ikiwa ni njema, huwa wa arwahun tatiru ila ula biajnihati algharami almaq'adiyya fatasrahu fi riyadin min jinani wa ta'wi lilqanadil mudhiya faya shauqa alfuadi bi khairi ardi ma'a alahbabi fi alghurafi aliyya.
Mswalieni Mtume.
Hizi roho zikiondoka hapa, ikiwa ni roho njema, kwamba ij'alhu au ij'alha fi illiyin, iweke juu huko.
Na ikiwa roho mbovu, waambie iweke chini. Kwa hivyo jaribu roho yako wewe kuitumikia kuliko kuutumikia mwili wako. Jaribu sana. Lakini leo maala asafi shadid tumekuwa watu twautumikia mwili kuliko kuitumikia roho. Leo mtu yuko tayari akose swala kwa ajili ya kazi. Tena mtu ukuuliza fatwa hasa, ustadhi, mimi kule kazini sipawi ruhusa, uonaje swala ya Ijumaa ni swala ya dhuhuri? Wataka kuswali ya dhuhuri kwa ajili kazini hupewi ruhusa. Kwa ajili kazini ukitoka kwenda kuswali Ijumaa utakosa nini? Utakosa chakula. Lakini uko tayari ukose chakula cha roho, lakini huko tayari kukosa chakula cha mwili. Leo watu wangapi waingia kazini hawaswali? Kwambia mimi bwana, nikiingia kazini siwezi kuswali, nafanya taakhiri. Kila siku fanya taakhiri tu. Kila siku fanya taakhiri. Sijui safari yake siku ngapi. Ambayo kwambia sisi musafirina twenda akhira, hapa twapita tu. Kwa hivyo safari yake ya kuendelea yeye kila siku kufanya taakhiri. Hako tayari roho yake kuipa chakula, lakini yuko tayari kiwiliwili chake kisikose chakula, na hii ni hatari kubwa. Kwa hivyo na sisi leo tumesahau chakula cha roho. Maana baada ya Ijumaa twajua chakula cha mwili, Siku ya Ijumaa twajua siku ya pilau. Ule kwetu ni pilau, sijui huku wana nini. Maanake ni chakula rasmi siku ya Ijumaa baada ya Ijumaa, lakini tumekisahau kwa ajili kupata chakula cha roho, na ni chakula cha kumswalia Bwana Mtume, cha kumsifu Bwana Mtume, cha kumtaja Bwana Mtume, cha kumkumbuka Bwana Mtume. Mwenye kutajiwa Mtume kila siku hushiba. Wewe ukitajiwa mahabubi wako utasahau kila kitu, utasahau kila kitu. Ukiwa na miadi na mahabubi wake utasahau kila kitu. Waulizeni kina mabwana harusi, siku zile wataka kuoa hawataki kula, sisikii njaa. Kwambia sisikii njaa, ndo haja na mahabuba wake huwa msubiri. Sisi tukiwa na haja na habibi wetu alhabibu almahbub lilajsami walarwahi walqulub, ndo habibi mahbub lilajsami walarwahi walqulub, jismi, ruhu, qalbi. Habibi wake ni Mtume Muhammad. Ndio pale tukimtaja Mtume Muhammad twasahau kila kitu, twasahau mambo yote, twasahau tulikuwa na hivi, tuna njaa, tuna hiki, tulikuwa wagonjwa, tulikuwa wazima. Wakati tukiingia kwenye hadhara ya Mtume Muhammad, huwa hali yetu au hali zetu au hali za muhibina zabadilika. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie minal muhibbin, Mwenyezi Mungu atujalie minal ashiqin, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuitwa katika hadratul habibi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah.